Tunasema ERP system initiate payment. Tunaposema ERP system tunamaanisha mfumo wa uhasibu una initiate payment, tukimaanisha kuwa mhasibu wa kampuni X au wa taasisi X ana login kwenye mfumo wao wa uhasibu na kuanzisha malipo. Akishaanzisha yale malipo yatapita kwenye approval. Kila taasisi ina namna yake ya kuruhusu malipo kulipwa. Ina approval process zao ambazo taasisi fulani imekubaliana kulingana na policies za ndani ya hiyo taasisi. Then akishaanzisha, yakishapita kwenye approval, atayatuma benki. Process ya pili inayotokea inasema CRDB respond to ERP system. Ni kwamba baada ya huyo mhasibu kutuma yale malipo kuja benki na mfumo wetu kayapokea yale malipo, mfumo wetu una acknowledge kuwa nimepokea malipo au nimepokea bachi lako au nimepokea faili lako la mishahara ulilotuma. Ikishalipokea hilo faili, mfumo wetu unakaa kwanza. Kuna neno la kitaalamu ambalo tunalitumia, tunasema tunafanya integration. Integration ni neno kidogo la technical au la watu wa IT wanalitumia, lakini likiwa na maana ya kuwa ni kulink au kuunganisha mifumo ya benki na mifumo ya taasisi ya uhasibu. Tunailink ili kuweza kubadilishana taarifa kuwa mhasibu wa taasisi X anapokuwa kwenye mfumo wake wa uhasibu kuandaa payroll ya staff wa taasisi hiyo, ataiandaa vizuri, ataipitisha kwenye sehemu za approval kulingana na taratibu za taasisi hiyo ndani kwao. Then baada ya kumaliza, huyo mhasibu ataweza kuyatuma hayo malipo benki bila kuwa na any involvement za movement zozote kwenda benki. Kwa maybe the last person to approve that batch, anapo approve, anapo hit ya approval, lile faili straightforward linakuja kwenye mifumo yetu ya benki. Kwa hiyo process ya ku approve malipo au kupush straightforward kuja kwenye mifumo yetu ya benki ndio tunaita integration. Tumeintegrate, tumeruhusu mifumo yetu na mifumo ya taasisi iweze kuwasiliana au kuexchange information na mifumo ya uhasibu ya wateja. Nimeeleweka hapo? Au nirudie? Nimeeleweka eh? Okay. Mhasibu anapokuwa ametuma yale malipo kuja kwenye mfumo wetu, mfumo wetu ukipokea hayo malipo ni straightforward, mfumo wetu unaanza kudebit account ya taasisi na kuanza kuwalipa wale beneficiaries. Hata kwa upande wetu sisi benki kunakuwa hakuna any human intervention yoyote. Hakuna mtu yoyote anayeingilia kufanya zile kazi. Kwa ni mifumo kwa mifumo yenyewe inafanya kazi na kubadilishana, kupeana zile taarifa.
Mimi nasafiri sana, labda niko labda naweza nikaenda nje ya nchi kule na namba yangu ya simu ni Vodacom au Tigo na haipatikani. Kwa hiyo wewe mwenyewe unasema bora nichukue hiki hapa. Kwa kila unapoenda utakuwa nacho hiki. Utakiwasha unapotaka kufanya muamala ili upate zile code sasa OTP. Utakiwasha, utaweka password yako, utapata code, utaziingiza. Kwa hiyo pia ni salama. Yaani mpaka mtu akipate hiki. Unaweza kakiweka hapa lakini hujui password yangu. Unless mpaka nimesha disclose. Sawa. Kwa hiyo ninaposema salama ninamaanisha kweli ni salama. Na option ya tatu ni MOTP. MOTP tuna install kwenye simu yako. Kwa hiyo kwa mfano kama huhitaji hizo zote, labda unasema mimi sitaki SMS, labda mimi sitaki hichi kidude, kwa sababu kila wakati kila sehemu unapoenda lazima ubebe hichi kidude. Kwa hiyo labda pengine naweza nikakipoteza au kikapotea tu nika misplace, kwa hiyo mimi sikitaki.